Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida, jukumu lako wewe ni moja tu, kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kupitia kwa site wa Instagram @MwendokasiTV. Itakuwa ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kufanya, lakini pia kuwashtua washikaji zako waje kuenjoy na vitu mbalimbali vinavyopatikana hapa. Mimi naitwa Falcon, pale Instagram pia FalconLife_ itakuwa ni jambo la msingi zaidi. Sasa tukiendelea kulizungumzia lile sakata linaloendelea mitandaoni baada ya mtu mzima P Funk Majani, moja kati ya producers mapioneer wa muziki wa Tanzania, producers wa kitambo ambao wameshatoa wasanii wengi kama Juma Nature na wengine wengi ambao wameshawahi kuwasikia kina Professor J, au sio? Ni mtu ambaye amefanya nao kazi kubwa na mahit song mengi alikuwa anatoka kwa P Funk kipindi cha nyuma, moja kati ya maproducer wa kwanza kabisa kufanya Bongo Flava. Sasa juzi wakati anafanywa interviews, na moja kati ya kitu ambacho alikuwa kikizungumza ni kuhusiana na lebo ya WCB kuwa ya kinyonyaji, akiamini kwamba baadhi ya vitu haviendi sawa, producers hawapewi haki zao vizuri, waandishi wananyimwa haki zao, lakini pia wasanii wamekuwa wakinyonywa, na hiyo ndio ambayo inapelekea wao kuweza kujitoa, akimtolea mfano Harmonize pamoja na Rayvanny ambao tayari wameshaachana na lebo ya WCB Wasafi na wanafanya kazi zao nje ya hapo. Baadaye tuliona kupitia post ya Baba Levo, Baba Levo alimposti na kuandika maneno kadhaa ambayo yalikuwa ni kama kumkejeli P Funk, lakini pia P Funk baadaye alikuja akajibu pale, kaandika vitu vingi ambavyo siku moja baadaye pia meneja ambaye anamuongoza Diamond Platnumz, ambaye pia ni moja kati ya meneja wakubwa ndani ya record label ya WCB Wasafi, Sallam SK, alikuja na kucomment kumjibu P Funk kuhusiana na swala hilo. Kama haukumbuki basi iko juu hapo, unaweza pia kuangalia na ukaiona ni kwa namna gani alikuwa akizungumzia. Sallam pia alionekana naye kumuuliza P Funk kwamba wewe pia umeshawahi kuwanyonya wasanii kibao, au sio bana? Lakini pia mimi kama ningekuwa wewe siwezi kuwatetea wasanii ambao wanakulelea familia yako, akiwa anamaanisha Harmonize, ambavyo tunajua Harmonize ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na Kajala, ni mzazi mwenzie pia na P Funk, na pia Paula ambaye pia inaonekana kwenda kwa mamake mara kwa mara. So kumekuwa na majibizano hapa na pale, lakini jana alifanywa interview moja kati ya managers wengine, mapioneer pia manager wa kitambo kabisa kwenye game ya Bongo Flava, mtu mzima Tale, au sio, Babu Tale, moja kati ya managers wa kitambo akifanya kazi na Tip Top, kina Tundaman, kina Madi, kina Kasimu Mganga na wengine wengi ambao wamesha kufanya nao kazi toka kipindi hicho back in the days, moja kati ya manager wa kwanza kwanza kabisa kwenye Bongo Flava. Sasa hivi pia tunamfahamu kwa cheo kingine, ni mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Tunajua ni mbunge ambaye ameingia bungeni mwaka 2020, au sio bana, na moja kati ya kitu poa kabisa kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava, akiongeza ile idadi ya wadau wa Bongo Flava pale bungeni ambako Professor J alikuwepo, Sugu alikuwepo, sasa hivi yuko yeye na Mwana FA ambao wanawakilisha Bongo Flava, na Keisha pia wakiwa wametoka straight kwenye Bongo Flava, wengine kama wasanii, yeye kama managers tayari wapo kwenye upande wa bunge kule wakiwakilisha wananchi kutokea maeneo mbalimbali. Sasa jana Tale alikuwa akijibu swali hilo baada ya kuulizwa kwamba ana maoni gani kuhusiana na swala ambalo P Funk amelizungumza. Alichosema yeye ni kwamba anamheshimu sana P Funk, ni moja kati ya producers wakubwa kutokea zamani, ni moja kati wa watu ambao wamekomaa kukuza muziki. Kwa hiyo hata mjibu chochote ila anamheshimu, hata mjibu chochote kile, hata zungumza chochote ila anamheshimu na anakubali mchango wake na anaheshimu pia maoni yake. Lakini pia akasema usikubali mtu akutoe kwenye reli kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo hatajibu chochote kuhusiana na hilo swala, lakini anamappreciate, anamkubali na hawezi kujibu chochote kwenye hicho. Yeye anafanya biashara. Kitu ambacho pia amekisema ni kwamba hawawezi kuweka mikataba kwenye mic au mikataba kwenye kamera watu wakaiona. Mikataba ni makubaliano kati ya watu wawili, kati ya msanii na record label, kwa maana ya msanii na taasisi, ndio ambao wanaingia mkataba, makubaliano. Ukimwona mtu mwingine ambaye hahusiki na ule mkataba anauzungumzia kuhusu huo mkataba, ujue huyo mtu ana tatizo au kuna tatizo kwa huyo mtu, kwa sababu huo mkataba wakati unasainiwa yeye hakuwepo wala hakuona, pengine pia hajui conditions za huo mkataba, kwa hiyo atakuwa na tatizo. Lakini wao wanaingia mkataba na msanii, wanafanya alichokisisitiza Tale ni kwamba wanafanya biashara. Kwa hiyo wakiona mtu anazungumzia biashara yao, wanamuona yeye ana tatizo, kwa sababu wao wanachofanya ni biashara. Wanamsaini msanii, wanamkuza, wanafanya biashara, then biashara inaenda sokoni, baadaye akitokea kutokea ni biashara. Kwa hiyo pia amezungumzia kuhusiana na swala la wao kukata tamaa. Kuna wengine wamefikiria labda WCB wanakata tamaa kwa sababu labda wasanii wanapokuwa wanatoka mwisho wa siku, kwa hiyo wanakata tamaa ya kusaidia wengine. Tale amesema kwamba wao hawakati tamaa kumsaidia mtu, wao wataendelea kufanya biashara, wataendelea kuchukua vipaji vingine na kuvipush, kwa sababu wao ni sehemu ya biashara na wanapata pesa nyingi sana kwa sababu ya hiyo biashara. Yeye hana tatizo na hilo. Lakini nikikukumbusha bana, moja kati ya interview ambayo Baba Levo alifanyia kwenye harusi ya Billnass na Nandy, alipoulizwa kuhusiana na Rayvanny kuchomoka, alisema ni mambo ya share. Unajua zile share unajua msanii anapokuwa mkubwa anatamani naye aweze kupata kwenye kile ambacho anakitengeneza apate kingi zaidi. Sasa inapotokea anapata kidogo zaidi ya taasisi anafanyia kazi, naye anatamani siku moja awe nje ya taasisi ili aweze kutengeneza kingi zaidi. Kwa hiyo ni mambo ya mikataba pia. Rayvanny alitamani kupata kikubwa zaidi kuliko kile ambacho anakipata sasa hivi. Kwa hiyo pia akaamua naye aweze kujitoa ili aweze kupush vitu vyake mwenyewe na aweze kutengeneza fedha nyingi akiwa peke yake. Lakini pia Baba Levo alisema Diamond amekuwa akitengeneza mikataba ambayo hata msanii akijitoa basi hatapata hasara, ikiwa na maana kwamba msanii anapotaka kujitoa itabidi alipe fedha kiasi fulani ambacho Diamond hataumia kwa sababu alimsaidia ule msanii ama alikuwa na manage, alikuwa ameweka fedha nyingi kwa huyo msanii kukua. Kwa hiyo hata ikitokea anataka kujitoa, akitoa ile fedha basi Diamond atakuwa amejilipa kile ambacho alikitumia kwa huyu msanii, kwa sababu anaamini kila msanii anapokuwa karibu na Diamond anakuwa mkubwa. Akishakuwa mkubwa anaona hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Diamond akiwa chini ya Diamond, so anatamani kuwa nje ya pale ili aweze kukua kwa upande wake. Hivyo inabidi alipe fedha ili ajitoe, na ndio maana Diamond anasema ataendelea kuwashika wengine mikono, lakini wataingia mikataba ambayo hata akitaka kujitoa huyo msanii basi Diamond hatabaki na jeraha wala hatakuwa na hasara, kwa sababu atakuwa amerudisha kiasi fulani cha fedha ambacho alikuwa amekitumia kwa huyo msanii. So far so good, bado majibizano yanaendelea, huyu anaongea hichi, yule anaongea hichi, huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi, lakini bado vyote ni kwa ajili ya kutengeneza industry. Kila mtu ana maoni yake, yanaheshimiwa maoni ya kila mtu, ili mradi industry itengenezwe iende mbele. Kama mikataba pengine sio mizuri, basi labda inaweza kubadilishwa ikawa mizuri, lakini kama ni iko sawa, basi inaweza kuendelea hivyo, kwa sababu wao ambao tunaambao wananyonya so far so good, wana push, wanafika maeneo fulani mpaka inafikia stage kama wanaweza kulipa hicho kiasi ambacho kinaonekana ni kikubwa kifedha kwa ajili ya kuvunja mikataba yao, basi that means wanatengeneza kingi pia wakiwa hapo hapo ambako wananyonywa, au sio bana? Wewe comment yako ni ipi kuhusiana na maoni ya Babu Tale? Tuachie hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube @MwendokasiTV, lakini pia ukienda Instagram pia kule tu follow Mwendokasi TV, kuna vitu vingi ambavyo inabidi uvione, ujifunze, uvisikie, lakini pia uache maoni yako, na unaweza pia kualika washikaji zako wengine waje pia waone kile ambacho kinapatikana kule. Mimi naitwa Falcon, kupitia Instagram pia Falcon Life underscore, utakuwa umefanya ila msingi zaidi kama utakuja kule tukapiga story nyingi kinoma. Ladies and gentlemen, mimi naomba ni sign out.